Sasa nataka nianze mambo yangu. Kuna watu ambao wamekaa, nataka nione mambo yake yani. Umenielewa? Unanielewa? Jambo la kwanza ninaona hapa, naanza roho ya kukataliwa. Mama na baba yake walipalangana. Naona kupalangana, yaani kupalangana, na unaeleweka kupalangana? Yaani huyu baba anamuona kama alimchumbia mama wa huyu. Huyu binti Latifa ndio jina lako. Umeona? Amekuwa akichumbiwa na bwana, namuona wa kwanza, wa pili, wa tatu, au baadaye anamwacha. Latifa naona analia sana, analia. Kuna bwana mmoja akamdanganya, namuona huyo hapa anakuja, anampa mimba. Naona mimba, alafu baadaye anamkataa. Inakuja ile ile. Uongo kweli? Alafu unaona ile mimba unaifanyaje? Unaitoa. Ni uongo kweli? Naitoa. Naona mimba hapo inatoka. Ni uongo kweli? Sema kwa sauti sasa. Sasa mimi nakwambia hata iliyopo uko nayaona tu. Kama kweli wewe sema kweli tu mwanangu. Kama kweli, yani hapa ndo namalizana na wale jamaa. Yaani ndiko nakuelekea kwenye hilo tatizo ambalo limekuleta hapa. Ninadanganya, unaongea ukweli. Sema hapo kwa sauti yako mwenyewe. Naongea ukweli. Latifa, ninaona unalia sana. Naona kwenye ulimwengu wa roho unalia, una msiba, unalia ovyo ovyo. Nini kinakufanya ulie? Nini kinakufanya ulie? Yaani unasikia uchungu sana. Usijihukumu ndani ya moyo wako tena dhambi hiyo. Mimi nimewekwa na Bwana ili nikusamehe. Nikikusamehe mimi, Yesu amekusamehe. Imeisha hiyo. Sikiliza, ninachokifanya sio mimi, ni Roho ashukaye kutoka juu. Haya yeye ndiye anayoyafanya, na ameniambia hivi, usijihesabia hatia. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, utapata watoto wazuri wa kike na wa kiume, na ndoa itafungwa na utameremeta. Ile laana ya baba yako na mama yako kuachana nimeimaliza jioni ya leo. Umemaliza tayari hapo. Leta matoleo, leta matoleo. Leta matoleo. Wewe dada, njoo, njoo. Njoo. Huyu dada, huyu binti. Unajua niliambiwaje? Niliambiwa hivi, nitakiwa nimuombee mume wake. Alafu ili huyu dada abebe watoto. Ulishapatana tayari au bado? Bado. Huyu anahitaji kuwa na watoto. Dada mzuri mrembo namna hiyo apate watoto eti nini? Eti nini? Hebu semeni wenyewe. Alafu mume wake mzuri mrembo namna hii. Eti kweli inawezekana? Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Ni mbaya kwa sura, lakini Bwana ameniweka mbele yako. Yaani wachawi watakoma. Yaani mpaka waone wivu. Roho ya Bwana, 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 Roho ya Bwana inaingia kwenye kazi yako, kazi ya mikono.
Ingie, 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 ingie. Roho ya Bwana, Roho ya Bwana. Wanaleta majini, yanarudisha hela zako zote, yanaleta wale waliokuibia na wafanya kazi. Baba, pokea utukufu. Inua vitu hivyo. Nimeombea tayari, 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 tayari imekuwa, tayari imekuwa, tayari imekuwa, tayari hiyo.
Asante Bwana. Asante Asante Jehova.
Kwa jina la Yesu, mshangilie Yesu aliye hai.
Asante Bwana.
Ee Mungu ulinganishwi.
Asante Yesu. Asante Mtakatifu.
Sikiliza, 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 sikiliza hivi.
Asante Jehova. Asante Jehova.
Ijumaa nitaombea hela.
Asante Bwana.
So umezoea kukuibia hela. Wewe sio nipe mimi hela, hela ni ya kwako. Kama nakuja na 10,000 njoo na 10,000.
Asante Jehova.
Ila hautatumia hiyo.
Asante Yesu.
Utakuwa unagusanisha na hela zingine unazopata ila mnakutumia.
Asante Jehova.
Ni uwezo wako tu. Anzia 10,000, 5,000, 2,000, 1,000.
Asante Mtakatifu. Asante Jehova.
Njoo nayo.
Asante Bwana.
Nitaombea, usitumie, itakuwa ni kama pochi.
Asante Yesu.
Ukipata fedha weka hapo.
Asante Yesu.
Wengine watakuta zinaongezeka
Asante